Siku mbili zilizopita, watu wanne walipoteza maisha mkoani Kagera baada ya magari mawili kugongana ambayo ni Toyota Hiace iliyokuwa na namba za usajili T869 CHT na Fuso lililokuwa na namba za usajili T223 ATK, ambapo yaligongana na kusababisha mlipuko mkubwa na kupelekea vifo vya watu wanne. Ajali kama hizi zimekuwa za mfululizo mno, huku tukiendelea kuona madhara mbalimbali yakitokea kama vile majeruhi, lakini pia vifo. Watu wamekuwa wakijiuliza, je, tatizo ni nini? Miundombinu, uzembe wa madereva au vyombo vyetu vya moto haviko imara? Bado ni ngumu kupata majibu ya maswali haya. Bila shaka ni mzima wa afya mwanafamilia wa Limo Media. Tunashukuru kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe channel yetu ya Limo Media. Lakini kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, nikukumbushe kufanya hivyo kwa kubonyeza maneno mekundu subscribe yaliyopo chini ya video hii. Kisha itakujia kengele, hakikisha unaibonyeza pia. Tukiachana na hayo yote, twende kwenye habari kamili ambapo ajali nyingine imetokea leo. Basi lenye namba za usajili T877 DJP mali ya kampuni ya Abudi linalofanya safari zake kati ya Dar es Salaam na Morogoro limeteketea kwa moto leo katika eneo la Chalinze mkoani Pwani baada ya kutokea hitilafu kwenye mfumo wa umeme. Hakuna aliyejeruhiwa kutokana na ajali hiyo. Tunashukuru Mungu hakuna madhara yaliyotokea, lakini bado ni tatizo kwetu kutokana na gari kuungua moto, lakini pia watu kuathirika kisaikolojia. Tumejaribu kumtafuta dereva wa basi hilo pamoja na utingo wake bila mafanikio yoyote, lakini baadhi ya mashuhuda wameelezea jinsi ilivyotokea. Shuhuda huyo ambaye hakutaka jina lake litajwe amesema gari lilikuwa katika mwendo, lakini ghafla likasimama likiwa linatoa moshi na abiria wakishuka haraka haraka na kukimbia huku na kule, alisema shuhuda huyo. Limo Media tunaendelea kutafuta chanzo zaidi cha ajali hiyo na tutakuletea hapa hapa kupitia chaneli yako pendwa. Niachie komenti yako hapo chini. Unahisi tatizo la ajali za mara kwa mara nini chanzo chake? Naitwa Rehema Kavishe na hii ni Limo Media. Endelea kuwa nasi.